Anaitwa Justin Soa nani?
Jonathan.
Jonathan Soa. Soa, si ndio? Simba ameramba dume.
Ameramba dume. Unaona kocha Fadlu Davids anaenda kunufaika sasa na Idadi ya mabao ikawa
Kiasi kikubwa. kiasi kikubwa. Kwa sababu mchezaji anacheza mechi 10 anakupa goli 13. Tena anacheza kwenye timu ambayo medium.
Hamna walishaji.
Hao wakicheza timu kubwa.
Tutegemee matarajio makubwa.
Hakuna Mtanzania yoyote ambaye ilikuwa haamini kiwango cha nani?
Cha Soa.
Cha Soa. Katafute viongozi wa Yanga, viongozi wa Azam, viongozi wa Tabora, wa timu zote. Alafu waulize vipi kiwango cha nani cha Soa.
Mshambuliaji umemuonaje?
Na ndio maana hata mwanzo taarifa zilikuwa ni nyingi sana
kwamba anaenda upande wa kwenu.
Anakuja kwetu. Kuna taarifa zipo kwamba inawezekana ule mchezo wa fainali kitendo alichokifanya Soa ndio kimefanya dili. Lakini mimi sikubaliani hivi. Namjua vizuri Soa. So alicheza naye nusu fainali wapi ilikuwa hii?
Yaani uwanja wao mpya huo. Waliozindua na Yanga.
Sio alicheza nao? Simba akachukua chuma tatu.
Tatu.
Jonathan Soa angalia alivyopindua kina Chemalon Fondo. Jonathan Sowah akiwa kwenye eneo la 18 ni mbwa mwitu brother.
Anataka nyama tu na.
Mimi nakwambia moja ya changamoto ambayo mabeki wa Yanga wanaenda kukutana nayo next season ni uwepo wa Soa ndani ya Simba Sports Club.
Okay.
Kama mtu akwambie chukua milioni
Ndio. Au nikutumie pesa
au nikutumie pesa, weka namba. Hiyo mambo kwetu sisi kama ziada. Na wakituma tukatai.
Wakituma?
Tukatai. Mimi na wewe tutakataa bangi. Tutakataa na mambo mengine yote, lakini sio bahasha. Ikija bahasha chukua.
Unajua kuna mambo mazuri humu ndani.
Hey, bahasha haina shida. Kwa hiyo niwaombe sana watazamaji wa Sony TV na Bipo TV. Wasiache kuangalia, wasiache kufuatilia, lakini kubwa zaidi wasiache kusubscribe channel yetu.
Naam.
Asante sana. Lete maneno.
Kikubwa zaidi bwana, habari za usiku. Sasa sijajua tuanze na namba 9, sijui tuanze na kiungo. Wewe unapenda namba ngapi kwenye hizo namba nilizokutajia?
Best number 9.
Best number 9. Okay. Bwana, kuna tetesi zinasema kwamba Jonathan Sowah, mchezaji wa zamani wa Singida Black Star, na sasa hivi haijajulikana kwamba ameachana naye au vipi, lakini kutokana na tetesi za jana mpaka leo asubuhi tayari amejiunga ndani ya wekundu wa Msimbazi. Soa unasemaje?
Niwahabarishe wa Tanzania. Lakini pia niwahabarishe wenye timu yao Simba Sport Club. Kwamba Justin Soa ni mnyama.
Justin Soa?
Ni mnyama.
Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah anaitwa one of the best number 9 kwenye ligi yetu. Hakuna namba 9 nyingine yoyote inayomshinda Soa.
Hamna namba 9
yoyote.
Hata yule nani yule?
Yupi?
Yule wa kule.
Sasa watakuwa utaje yupi?
Mwanamfalme.
Prince Dube? Hajamfikia Soa.
Hajamfikia Soa. Yanga hawana namba 9.
Sio Yanga. Hakuna namba 9 yoyote kwenye ligi yetu NBC inomfikia Soa.
Kwa hiyo Simba amelamba dume.
Yaani whatever tu atacheza timu gani msimu ujao. Lakini hakuna namba 9 yoyote. Football always nakwambia Sony TV, Bipo TV.
Ndio.
Football iamini sana kwenye mchezo wa namba. Football iamini sana kwenye mchezo wa nini? Wa namba. Tafuta namba za Prince Dube. Tafuta namba za Clement Mzize. Tafuta namba za mafuadi gani wengine? Kina Makambo wamepita, kina Yakuba na mafuadi wote wa timu zote za ligi kuu.
Ndio.
Ambao wameanza ligi kuu tangu mwanzo wa ligi. Si ndio?
Ndio.
Mpaka ligi imemalizika, kaangalie namba zao vizuri. Alafu kamwangalie Soa dirisha dogo ana goli ngapi?
Ana hasira na ana njaa ya magoli.
Kwenye wachezaji wote zaidi ya 500 kwenye ligi yetu hii. Soa kazidiwa na wachezaji hawa
wawili.
Jean Charles Ahoua chuma 16.
Ndio.
Clement Mzize chuma 14. Na hawa wote ukiwaangalia vizuri kwenye average, nyinyi watu wa average mnaelewa vizuri.
Kwamba kawanyaka.
Kwa sababu shida Sio kucheza mechi nyingi, shida average yako ikoje?
Ndio.
Shida sio kuangaliwa sana. Ushakuona mtu kaangaliwa na viewers 100,000 kina average dakika moja.
Moja. Okay.
Umenipata vizuri hapo?
Hapo ishakuelewa.
Clement Mzize ana mechi nyingi kwenye ligi kuu. Jean Charles amecheza mechi nyingi kwenye ligi kuu. Wote hawa wamefunga idadi kubwa ya mabao kutokana na mechi zao kuwa nyingi. Right?
Kabisa.
Sowah, si ndio? Sowah kaingia dirisha dogo. I mean amecheza kama mechi 13, goli 13.
Na mechi tatu hajacheza.
Na mechi tatu hajacheza. Ndio maana mimi ukiniuliza nasema Sowah one of the best number 9 kwenye ligi yetu.
Mfano kama Luis Suarez.
Hatari. Kwa hiyo niwapongeze sana watani zetu kwenye hili. Niwapongeze sana wana Simba.
Simba
Wameramba dume.
wamelamba dume. Yanga wanaenda kuteseka kule mbele na mabeki zao.
Sitaki kusema Yanga, lakini nazungumzia Sowah atakwenda kuwasaidia kiasi kikubwa sana Simba.
Okay.
Tunakubali Simba last season walikuwa na kina Ateba, walikuwa na kina Mukwala, ni wachezaji wazuri.
Ndio.
Ni wachezaji waliocheza mechi nyingi, lakini ukiwaangalia hakuna hata mmoja anaofikia nusu ya ubora wa Sowah. Wamecheza kina Ateba, wamecheza Simba, wamefunga mabao kutokana na wanacheza kwenye timu kubwa. Ukicheza timu kubwa always una favor sana ya kufunga magoli.
Kwa sababu walishaji wapo.
Wapo.
Okay.
Lakini pia opponent wa Simba ama opponent wa Yanga, pressure anokutana nayo pia inamfanya ogope.
Sasa hivi anaenda sehemu yenye confidence.
So ni unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Anakwenda kwenye timu ambayo plani yake kubwa ni kuchukua ubingwa.
Sio bingwa tu waki.
Anakwenda kwenye timu ambayo focus yao ni makubwa kucheza nusu finali ya CAF Champions League.
Simba.
Kwa mchezaji amejitathmini kwamba mimi ni mkubwa. Na kama umeshajitathmini kwamba wewe ni mkubwa, lazima ufanye mambo kikubwa. Mimi namwamini sana Sowah.
Unamwamini sana Sowah.
Sana.
Na yule ilikuuma baada ya dili lake kuvunjika.
Vibaya, vibaya. Vibaya.
Kwa sababu unajua
Brother, usikatae. Dube kashakuja Yanga kacheza zaidi ya mechi kadhaa na goli.
Mechi 7 ilikuwa.
Mechi 7 back to back.
No goal.
Tukaimba, tukasema, tukapiga kelele. Mpaka kuna nyakati tulienda mbali tukasema inawezekana kuna imani za kishirikina. Na mimi nilisema hili. Sio bure, inawezekana kula alipotoka Dube kuna mambo kafanyiwa, ama inawezekana watani zetu kuna mambo wameyafanya, si ndio?
Ndio.
Lakini angalia vizuri, baada ya zile kelele kuwa ni nyingi, picha zikaja zikatuonyesha kwamba Dube amefika kwa mchungaji.
Kenda kuguswa.
Si unaona vizuri?
Ndio.
Yaani usikatae kwenye maisha, kwenye taasisi, kwenye kila kitu hakuna imani. Usikatae.
Hizi imani zipo.
Zipo everywhere.
Okay.
Kila sehemu zipo.
Kwa hiyo hata wachezaji walivyozungumza ni kweli.
100%. Ushahidi si upo, si nishakwambia kesi ya Zimbwe na nani, kesi ya Israeli Mwenda na Kapombe.
Wamepigana pini.
Wewe acha masiara. Acha masiara.
Ndio.
Acha masiara. Mambo haya yapo. Shida sisi wabongo mpaka jambo lituguse. Tumeumwa, tumeumwa, tumekwenda hospitali, daktari kashakwambia jamani jitahidini kufanya njia nyingine. Ndio unakuja unaamini kweli uchawi? Lakini shehe, uchawi upo, kasome Taurati, Injili, Zaburi na Qur'ani, uchawi upo.
Umempiga hadi mtume hata Yesu.
Hey, haya mambo mimi nimebobea huko, niko vizuri huko.
Nani?
Kwa hiyo kwenye usajili wa Sowah, anaitwa Justin Sowah nani?
Jonathan.
Jonathan Sowah. Sowah, si ndio? Simba ameramba dume.
Amelamba dume. Unaona kocha Fadlu Davids anaenda kunufaika sasa na vile vitu, idadi ya mabao ikawa nyingi.
Kiasi kikubwa. Kiasi kikubwa. Kwa sababu mchezaji anacheza mechi 10 anakupa goli 13. Tena anacheza kwenye timu ambayo medium.
Hamna walishaji.
Hao wakicheza timu kubwa.
Kwa tutegemee matarajio makubwa.
Hakuna Mtanzania yoyote ambaye ilikuwa haamini kiwango cha nani?
Cha Sowah.
Cha Sowah.
Katafute viongozi wa Yanga, viongozi wa Azam, viongozi wa Tabora, wa timu zote. Alafu waulize vipi kiwango cha nani cha Soa.
Mshambuliaji umemuonaje?
Na ndio maana hata mwanzo taarifa zilikuwa ni nyingi sana
Kwamba anaenda upande wa kwenu.
anakuja kwetu. Kuna taarifa zipo kwamba inawezekana ule mchezo wa fainali kitendo alichokifanya Soa ndio kimefanya dili. Lakini mimi sikubaliani hivi. Sikubaliani na hilo jambo.
Ndio.
Kwa sababu sisi tuliocheza football tunatambua tempa ya mechi.
Mnacheza football mnatambua?
Mimi ni multipurpose she. Ukija kwenye Taurati niko, kwenye Qur'ani nipo, kwenye Zaburi nipo, kwenye football nipo.
Mnacheza mpira.
Tunatambua tempa. Joto likipanda, hata kama opponent wako ni ndugu yako.
Unamrushia ngumi.
Sio mchezo. Kumbe kisa kimoja, kulikuwa na mechi ya Isani. Rais wa Burundi kipindi hicho Nkurunziza. Sikosei, Nkurunziza ndio rais wao alikuwa.
Cruise.
Akacheza mechi na maafisa. Si unajua rais vijana? Rais vijana si unajua?
Najua.
Tukaweka dakika 90. Ngoma ikapigwa ikapigwa ikapigwa, lakini sasa yule opponent wa nani wa rais, joto lishapanda. Sasa akaenda kuchota. Akanyosha ngisha. Rais akamwambia usimtanie. Nkurunziza baba akamwambia bwana njoo, CDF njoo. Chukua weka ndani wewe.
Anataka kuniua.
Hatari hiyo. Na ndio maana unamwona Jonathan Sowah kile kitendo alichokifanya kule Zanzibar. Tempa ile.
Okay.
Mechi kubwa na mechi kama ile ndio unajitangaza.
Simba akatupia jicho. Afu akajifanya kama amempotezea hivi, kumbe alikuwa mtego.
Simba wanamjua vizuri Soa. So alicheza naye nusu finali wapi ilikuwa hii?
Nani uwanja wao mpya huo walozindua na Yanga.
Si walicheza nao?
Cheza tatu wewe.
Simba akachukua chuma tatu. Jonathan Sowah angali alipindua kina Chemalon Fondo. Jonathan Sowah akiwa kwenye eneo la 18 ni mbwa mwitu brother.
Anataka nyama tu na.
Mimi nakwambia moja ya changamoto ambayo mabeki wa Yanga wanaenda kukutana nayo next season ni uwepo wa Soa ndani ya Simba Sports Club.
Okay.
Trust me. Moja ya changamoto hiyo wanaenda kukutana nayo Jonathan Sowah nani Yanga ni kuwepo kwa Soa.
Inawezekana ikawa tofauti kabisa.
Sio mchezo ule jamaa. Namba 9 ile. Anafunga, anatengeneza. Energy ya kutosha, pressing ya kutosha. Unamwambiaje Soa? Unamwambia nini? Chuma kishatua Msimbazi hicho hapo.
Sio mchezo. Na analetewa nyuma kuna Kante. Jana akathibitisha kwamba mechi yangu ya mwisho naenda zangu Simba. Miki Jeyala.
Niwe mkweli, Kante sijamuona. Kante sijamuona.
Hujamuona Kante.
Lakini bado Simba inahusishwa na wachezaji wengi.
Ndio. Lakini yule kashathibitisha amesaini.
Sawa, ameshafika Msimbazi Kante.
Kante yupo.
Ameshafika Msimbazi. Lakini kuna signing ambayo inasubiriwa kuwa mkubwa ndani ya Simba.
Kuna saini?
Inasubiriwa kuwa mkubwa ndani ya Simba.
Saini ipi hiyo? Usindoka isema.
Na huo usajili kama ukifanikiwa, huo ndio utakuwa usajili bora kwenye bara la Afrika. Huo ndio utakuwa usajili bora East Africa, Mashariki na Kati, lakini pia kwenye ligi yetu ya Tanzania.
Nani wewe? Unamzungumzia nani bwana?
Tari hiyo.
Au ndo Faisal unaomwimba?
Namba 10 hiyo.
Faisal huyo. Ai, watu wataumia hiyo. Watu wataumia kweli kweli hiyo dosa.
Why Faisal? Kocha wa Simba miongoni mwa press yake niliwahi kumsikia anasema anahitaji namba 10 mzawa alio kwenye kiwango bora.
Tanzania.
Mzawa.
Sio Mtanzania. Udasili kashasa.
Sasa fikiria, afu Mudathir sio namba 10.
Namba 6 ile.
Wala mtu asikudanganye. Mudathir sio namba 10.
Okay.
In case inatokea kweli Faisal anaenda kucheza Simba, Kibu kama atabaki, Elia Mpanzu. Si ndio? Jonathan Sowah, juu hapo kuna nani? Faisal Salum.
Nyuma Faisal. Afu nyuma yake kuna Kante.
Chini kuna Kagoma.
Na beki wanagawana tu.
Kushoto kule kuna mbavu moja imetoka Al Hilal ambayo imechukua nafasi ya Zimbwe hiyo. Alafu hapa katikati kwenye sentafu hapa kuna kitu una mwamba mmoja anaitwa Nangu.
Aliwakamia Yanga wasipate goli dakika 90.
Na aliwakamia Simba wasipate goli dakika 90, mwamuzi kaenda kuwapa penalty dakika 95. KMC hapo.
Mwamba huyo.
Nangu miongoni mwa beki bora mzawa mwingine anakuja. Akipata mechi ya kutosha, akipata kuaminiwa, namuona kabisa Nangu anakwenda kuvaa viatu vya kina Dickson Job, kina Ibrahim Bacca.
Okay. Anakuwa tayari washapata walisi wao tena wengine.
Mapema.
Kama walivyokuwa kina Yondani nani.
Mapema. Yondani warisi wake si ndio hawa kina Dickson Job?
Ndio.
Kwa kina Dickson Job wakae wakimwangalia nani? Nangu.
Ndio.
Wewe unasikia wenye Simba sasa hivi wanapiga kelele kwenye mitandao.
Aka. Lesi zimekuwa nyingi, mara huyu anataka kuondoka, mara huyu vipi? Shakuwa elewi.
Wiki moja tu kuna baadhi ya mashabiki wa Simba ambao hawajui mpira kwa wanapiga kelele. Oh, timu haisajili, sijui Mangungu aondoke. Sasa hivi unawasikia?
Wanyamazishwa. Pesa inaongea.
Yaani kuna binadamu sifa zao wamekuwa kama vile tumbo. Unajua moja ya kiungo ambacho hakina sifa nzuri ni tumbo.
Kama kikisikia njaa tu kinadai.
Wakati muda uliopita uliwapa mzigo mpaka kikasema tosha. Ndio hapo baadhi ya mashabiki hao. Na mashabiki wapo Azam, wapo Simba, wapo na timu nyingine.
Na Yanga.
Wewe ndio unasema.
Hata si umesema na timu nyingine.
Namungo, Coast.
Sawa. Sawa.
Sasa mbona unataja timu hiyo?
Hao na mashabiki hao.
Hatari babu. Kwa hiyo niseme bado naendelea kusisitiza.
Ndio.
Kama bodi ya ligi wakishirikiana vizuri na waamuzi wake, ligi msimu ujao itakuwa bora zaidi iliyomalizika.
Umuone bingwa mtetezi akichukua kombe na akilitetea.
Bingwa mtetezi always duniani kote, yeye ndo anakuwa favorite ya kuchukua ubingwa kwa sababu ni bingwa mtetezi.
Lakini kutokana na
Moja ni kwa sababu amewazuia wachezaji wake wengi waliowapa ubingwa, si ndio? Kwa hiyo karakta ya ligi anaijua, ushindani wa ligi anaujua. Lakini bado kuna timu nyingine zinaweza zikafanya signing zilizokuwa bora zaidi. Mfano Singida Black Stars. Next season huwezi ukawatoa kwenye mbio za ubingwa. For sure kabisa.
Ndio.
Msimu ujao Singida huwezi ukawatoa kwenye mbio za ubingwa kama bodi ya ligi na marefa wao watatumia sheria 17 za mpira wa miguu. Lakini kama wakiendelea kutumia hekima na busara yaliyopita tutakuja kuyapata tena msimu ujao.
Mbona kama umesisitiza hili jambo, kama unajua kama yule mtetezi atetei.
Wewe ndio umesema.
Umesisitiza hicho kipengele.
Nimesisitiza bodi ya ligi. Bodi ya ligi na waamuzi wake.
Kiongozi wa chini ya Wallace Karia ambaye ni mgombea pekee wa urais wa TFF.
Sio mgombea, Karia ni rais.
Karia ni rais tayari. Mimi nataka nishangae mtu katokea Tanga wa Yanga.
Akaona akasema kwa mimi Simba. Wewe endelea kuaminisha watu ujinga. Ngoja basi, twende taratibu.
Kwa nini unatokea wapi?
Mimi hii Tanga town shehe.
Unatokea Tanga town, si ndio? Si kwa Karia?
Karia pia anatokea Tanga.
Anatokea Tanga.
Mwana FA pia anatokea Tanga. Twende taratibu basi. Unataka kusemaje? Juma Awesu pia Tanga.
Sio Juma Awesu tu.
Mguto Tanga.
Almas Kasongo.
Januari Makamba Tanga. Unataka nini?
Na naongoza chama cha mpira.
Bakari Nondo Mwamnyeto Tanga. Ha? Kigozi Tanga.
Haya mashabiki wa
Ufudu Tanga. Unataka nini? Kizinga mwenyewe Tanga.
Lakini wenyewe wenye usemi wao wanakuambiaje? Hakuna mtu anaotokea Tanga akawa Yanga. Huyo ni muongo.
Hizo nadharia. Nadharia.
Steve Mguto niliwahi kukwambia ni mwanachama pekee aliyekuwa kwenye tawi la Simba akiwa ni mwanachama wa Young Africans.
Ndio maana wamemngoa. Ndio maana naye wanafanya mpango wa kung'oe.
Waningoe, nani aningoe?
Kadi yako.
Wanataka kuitoa?
Atakayo
Sawa. Sawa.
Kwa sababu hamna mtu yoyote anatokea Tanga ambaye anaikubali Yanga. Watu wanakuaga kule.
Ndio maana nikasema hizo nadharia.
Hizo nadharia.
Yaani baba anazaa watoto 10 lakini usitarajie wale wote watafanana akili.
Lakini sasa mbona wachezaji wengi wanakuvutia upande wa kule kuliko wa kwako?
Sasa umeniuliza swali kuhusiana na Simba. Au unataka nijibu Namungo?
Wewe doso unataka kukimbia.
Sikimbii. Umeniuliza swali linahusiana na Simba, si ndio? Je, wewe unataka majibu nikujibu ya Namungo?
Okay, basi sawa.
Umeniambia vizuri bwana jana sijui nini sijui nini, si ndio? Na mimi nikakujibu.
Ushapata point ya kuamsha hapo.
Sio kuamsha brother. Mimi na hiki ukubwa.
Una hiki kubwa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio, kwamba tusikujue kwamba
Yaani maswali yako kabla hujamaliza mimi nishajua umeegemea wapi.
Kwa tunamaliza vipi hapa tuanze?
Umeniuliza swali kuhusu Simba, si ndio? Nimekujibu kuhusu Simba.
Na leo umeongea vizuri kwa sababu ni Simba.
Ukiniuliza kuhusu swali la Yanga nitakujibu kwa sababu ni Yanga.
Okay.
Hey.
Usajili wa Offen Chikola uko vipi? Umefurahia? Au umeona kama tunaenda kutesti mitambo Yanga?
Unajua? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna nyakati lazima uwe serious sana na kazi yako.
Ndio.
Sana. Au basi.
Kuna wakati inabidi uwe na serious na kazi yako.
Au basi.
Au basi imeisha hiyo. Kashaelewa mwenyewe, ushampa majibu tayari.
Nani?
Ushampa majibu tayari.
Mimi nimesema kuna wakati lazima uwe serious na kazi yako.
Okay.
Au basi. Yaani wewe, yani ujumbe nilikuwa nakupa wewe kwa sababu unafanya kazi hauko serious. Brother, nisikilize.
Kwa nini simezungumzia?
Ngoja basi, ngoja. Twende taratibu. Dunia nzima inanifuatilia kupitia Bipo TV na Sony TV. Kwa hiyo wewe unapoleta zihaka, unapoleta utani kwenye kazi, watu kula wataona sisi ni watani. Ndio maana nikasema hivi, wakati mwingine unahitajika kuwa serious na kazi yako. Hakuna mtu asotambua kwamba Offen Chikola ni mchezaji mzuri.
Basi mimi nimekuelewa na watazamaji wamekuelewa.
Asante sana. Kama asante. Kama nielewa, asante.
Usajili mzuri umekuvutia.
Hauna shida. Ngoja. Miongoni mwa goalkeeper ambaye hatomsahau Offen Chikola ni Djigui Diarra.
Kama mlivyofanya kwa Komeni ndio mmefanya.
Miongoni mwa shabiki ambao hawatomsahau Chikola ni mashabiki wa Yanga.
Okay. Ni mashabiki wa Yanga.
Miongoni mwa kocha ambaye hatomsahau Chikola ni Miguel Gamondi.
Okay.
Lakini pia miongoni mwa rais wa vilabu ambaye hatomsahau Chikola, Engineer Hersi.
Ndio maana akampa tano, unaenda kufa.
Hersi ametumia akili kubwa kumwambia Chikola toka huko njoo huku. Moja, ana kipaji. Wewe umeanza kumuona leo Chikola akiwa Tabora.
Ndio.
Lakini Chikola mimi nimepata wasaa kumwangalia vizuri akiwa Geita.
Alikuwa Geita.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Geita. Nimepata kumwangalia vizuri sana akiwa Geita.
Ndio.
Na wakati yupo Geita alikuwa ndo vile vile anawaadhibu. Anatuadhibu. Umeona vizuri?
Ndio.
Na ndio maana hivi sasa Yanga kona dharau imetosha.
Tumbebe.
Tumbebe.
Sikashatuonyesha anajua. Na katufungia.
Si umeona vizuri? Chama walituona hivi hivi, Chama inatosha. Chama unajua ingawa hajafunga magoli mengi kwa Yanga. Nakumbuka kwenye kumbukumbu zangu kama kafunga basi kafunga goli moja akiwa Simba dhidi ya Yanga.
Ndio.
Lakini miongoni mwa wachezaji ambaye alitunyanyasa sana basi ni Clatous Chota Chama.
Aliwanyanyasa sana.
Sana.
Okay.
Kuna klipu nitakutumia Faisal Salum anavyoburuzwa na Clatous Chota Chama.
Okay. Kwa nataka kusemaje?
Ndio maana nikasema Offen Chikola huu ndo muda wake sahihi wa kuja kuonyesha Watanzania kwamba mimi siikamii Yanga. Mimi ni mchezaji mwenye kipaji, aje tuonyeshe kipaji.
Aje kuonyesha kipaji.
Nimwambie tu Yanga na Simba ni vilabu vinaolipa pesa. Yanga na Simba ni vilabu ambavyo ni sawa sana mwanaume mwenye pesa akimtaka mwanamke ashindwi. Asijisahau.
Okay.
Wamekuja wachezaji wengi wazao pale wamepita. Leo hii hawapo. Alikuja dogo mmoja kutoka biashara anaitwa Yusuf Osman. Sifa nyingi tulimpa. Lakini amekuja pale amepotea.
Amelewa hela.
Sio, unaelewa vizuri? Tulikuwa na watoto wazuri mpaka leo uwanjani hatuwaoni, kina Dennis Nkane, unajua wewe hilo?
Anapiga na boxer.
Tulikuwa na mtoto dogo mmoja anaitwa Godfrey Boxer. Obefen Martini alikuwepo pale. Pius Buswita alikuja pale tena, usajili wa kushindana dhidi ya Simba. Kama una kumbukumbu, miongoni mwa usajili ambao ulipeleka watu mahakamani ilikuwa ni Chiko nani? Buswita. Kashakula hela za Simba na Yanga nao ameweka mzigo, na Yanga akamwambia wewe sikiliza, sisi ndio wenye nchi, njoo huku.
Akamwambia sikiliza, sisi ndo
wenye nchi, njoo huku. Akaja kweli. Kesi ikaenda ikaenda, sikujua pia iliishiaje. Kwa hiyo mwambie Chikola anakuja kucheza timu yenye pressure Na yenye nongwa.
na yenye nongwa. Atakutana na kina Dosa.
Sisi tutasema, ukikosea tutasema.
Hilo Mungu
Mimi sitokuwa kama Kizinga kwamba ukifanya wewe nani tu atakusifia, no. Mimi nitakwambia hapa Chikola umezingua.
Umefeli.
Ni winga mzuri, ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa. Lakini kipaji hakitoshelezi kama hakuna jitihada.
Ndio.
Umeona vizuri? Sisi kwenye imani yetu tunaambiwa hivi, Mungu akunyimi riziki. Lakini huyo unatuambia manjada wajada. Yaani mwenye kujipinda ndo hupata.
Kabisa.
Nakutoa hapo kidogo.
Hapo tuko vizuri.
Eh?
Tunaenda sawa.
Yaani usikae tu nyumbani kwako kwa kuwa Mungu kasema atakupa riziki basi wewe ndo ukae. Na hata ukisoma maandiko Bwana Mtume anakuambia hivi, mwenye kuroka. Kuroka, sisi watu wa Tanga tunazungumzia neno kuroka. Hujui?
Watu wa Tanga. Kutoka Coast.
Tunatumia neno kuroka, yani mwenye kuamka mapema mno.
Kudamka.
Kudamka. Anaongezewa baraka kuna kutafuta riziki.
Okay.
Asante sana.
Unataka kusemaje?
Apambane.
Watu wamedamka sasa hivi ndio maana wameamka kwa Sowah.
Apambane. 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 Apambane.
Ndio.
Ligi ni ngumu. Na vijana wengi wanatamani kutoka walipotoka kuja kucheza Yanga na Simba. Kipata bahati hiyo usiidharau, usiichezee. Nimwambie asirizike na mishahara. Football ni mchezo wa muda mfupi sana. Wewe fikiria tu kipindi Dennis Nkane chote kilichoka bench.
Ndio.
Kuna timu itakuwa na interest naye? Tuzungumze tu kweli.
Sio itakuwaje?
Mwisho wa siku utakuja sikia karudi kule alipotoka. Biashara United. Asante sana ndugu zangu wa Sony TV na Bipo TV.
Bwana asante sana.
Asante sana.
Leo umetisha bwana. Tumemzungumzia Sowah leo.
Mbwa mwitu.
Na Simba.
Mbwa mwitu.
Lakini usajili wa Chikola?
Au usajili wa maana kabisa, hauna shida.
Au basi.
Hauna shida.
Au basi.
Hauna shida.
Tuache.